Na viongozi wa kidini katika kaunti ya Uasin Gishu wameitaka serikali ya Kenya Kwanza kutafuta suluhu kwa mzozo unaoshuhudiwa katika chama cha UDA. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya sherehe za Eid Ul Adha katika msikiti wa Masjid Nur, viongozi hao wamesema kwamba ni jambo la kuvunja moyo kuona viongozi wakizozana mbele ya umma badala ya kushughulikia masuala muhimu ya kuwasaidia wananchi. Mbali na hayo, wametaka pia serikali kuajiri makadhi ili kujaza nafasi za majaji wa kadhi zilizoachwa wazi baada ya baadhi yao kustaafu, licha ya baadhi ya Waislamu waliadhimisha sherehe hizo hapo jana.
Wasallam kuwa ni siku bora katika ulimwengu, bali katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu na kumswalia na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Bado sote tumebaki ndugu kama Waislamu, na sote tunaomba kwa Mwenyezi Mungu apokee ibada zetu sisi na kila mmoja katika ndugu zetu. Na siku kama hii ni ya kuangaliana kijamii na kufurahikiana. Tuangalie wale wasiojiweza katika jamii, tuangalie ndugu na jirani. Siku za watu kupatana, hata wale waliokuwa wamekosana, ni siku za kushikana na kuwa kitu kimoja.
Mbele kuna bill ambayo inangoja ipitishwe, na ili hali mgawanyiko kwa chama kimoja kimeonekana. Tunachotaka kukisema, tofauti zao waziweke kando, waangalie katika mswada huu ama waangalie katika bili hii, linalofaa kupitishwa lipitishwe, lisilofaa liwachwe, na wafanye kwa umoja wao, pasi kuangalia chama wala kuangalia mirengo hiyo ambayo kwamba imejitokeza katika Kenya Kwanza, imegawanyika mara mbili. Hayo yote waweke kando, wamweke Wanjiku mbele na namna gani atafaidi.